Mimi nataka nitume ujumbe kwa William Ruto, na kwa sababu mimi ni mtu wa kanisa, nimsaidie kuelewa matukio. Nimwambie, tafadhali William Ruto, wewe maliza, hata usije kutafuta kiti tena, kwa sababu Mungu amekukataa. Na ishara ni mbili. Ukiona umetembea mji wa Vatican, kule makao makuu ya Kikatoliki, na umewasha mshumaa, mshumaa umekataa kuwaka, funga virago, Mungu amekutema. Pili, ukiona kwamba wewe ukipeleka pesa kanisani, badala ya watu kushangilia, watu wanalenga kanisa hilo, na ni lazima askari walinde kanisa, ujue mapema kwamba Mungu ashakukataa, ashakutema. Kwa hivyo William Ruto, tafadhali usisumbue Wakenya ukitafuta kura tena. Kiongozi atakayekuja atakuwa kati ya hawa, mmoja kati ya hawa. Na mwisho niseme, tunawatangazia wote kwamba ukitaka kutuzungumzia sisi kama watu wa mlimani, kwamba yule tuliyeteua ni Rigathi Gachagua, na kwa sababu anashauriana na Martha Karua na viongozi wengine kama Linturi na Muturi kila siku, basi ukitaka kura zetu uje kupitia Rigathi Gachagua. Na tusemi tu kwa hivi hivi, ni kwa sababu huyu ni nabii. Alituambia kwamba aliona giza pale mbele. Sisi hatukuelewa alikuwa anasema nini. Tukakaa tukaona Linturi amefutwa kazi. Tukakaa tukaona Gen Z wameanza kuuawa. Yeye Rigathi pia akafutwa kazi. Hata Muturi amefutwa kazi. Kwa hivyo maneno ya nabii Rigathi Gachagua yakatimia.